Ilikuwa mnamo mida ya saa 10 jioni mkoani Iringa, ndipo kijana Fikiri mwenye umri wa miaka 30 hivi, mrefu kidogo na mweusi, aliposikia simu yake inatetema mfukoni mwake bila kuchelewa, huku akiwa ametabasamu kama kawaida yake, aliingiza mkono wake wa kulia kisha akaichomoa, ndipo alipokutana na meseji ambayo ilimwacha kinywa wazi. He, macho yangu yanachokiona! Aliongea peke yake huku akiwa ameshika kichwa mithili ya mtu aliyefiwa na wazazi wake. Aliangalia meseji hiyo kwa mara ya pili, lakini ujumbe ulibaki kuwa ule ule wa mwanzo. Ujumbe huo ulitoka moja kwa moja kwa mrembo wake kipenzi aitwaye Jennifer, zikiwa zimebaki siku chache kabla ya kuandisha tangazo la ndoa. Jennifer ni binti aliyejaliwa uzuri wa kipekee, si mrefu sana, si mwembamba sana na wala si mweupe sana. Kikubwa zaidi ni macho yake ya gorori pinda akikuangalia hapo. Ujumbe huo kutoka kwa mrembo huyo ulisomeka hivi: Samahani, samahani, najua utaumia, lakini sina namna, lazima nikwambie. Tumekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sasa, lakini kiukweli mimi nilikuwa sikupendi na siko tayari kufunga ndoa na wewe. Hivi hata hadhi yangu ni ya kuolewa na wewe? Utanipa nini? Naomba kuanzia leo na muda huu ufute namba zangu, wala usitafute maana nataka kuolewa na nani. Mpenzi wangu nimpendaye, bye, na uwe na maisha mema. Baada ya kusoma meseji hiyo, Fikiri alijibu kumpigia, lakini simu haikupatikana, kwani alikuwa tayari kasha block. Alijaribu kutuma meseji lakini nazo hazikufika. Ndipo Fikiri aliporusha simu ndipo Fikiri aliporusha simu yake kwa hasira huku akitamka, "Nimekosea nini? Nimekosea nini? Nimekosea nini Jennifer? Nimekupa moyo wangu wote Jennifer. Nimelala polini ili upendeze Jennifer. Mama, mama Jennifer, nakupenda na siwezi kuishi bila wewe. Kwa nini lakini? Zimebaki siku chache tufunge ndoa. Nguo yangu na yako nishaagiza Jennifer." Fikiri akiwa anazungumza huku anamwaga machozi. Baada ya kauli hiyo, alijaribu kupiga simu kwa mara nyingine tena, hakuweza kumpata. Alipiga hatua chache, kisha akaokota simu yake ambayo ilipasuka upande wa kioo, kisha akafungua galani.
na kukagua picha za Jenifer. Kila alipomtizama machozi alizidi kumtoka, hasa ile picha aliyopiga wakiwa wamekumbatiana. Sina maana tena kuishi duniani. Mama, nakuaga kwa mara ya mwisho, ila Jenifer utanikumbuka. Alitamka maneno hayo kisha akaelekea sehemu alipokuwa amefungwa mbuzi. Aliangaza huku na kule kuona kama kuna watu, lakini hakuwa na mtu yoyote. Ndipo alipoona hali ya shwari. Taratibu alichuchumaa kisha akamfungua mbuzi kwenye kamba, kisha akaondoka na kamba. Alianza kupiga hatua kuelekea sehemu iliyokuwa na msitu kwa mbali. Baada ya dakika 10 alifika sehemu iliyokuwa na miti yenye urefu wa wastani, ndipo alipoketi. Alipoketi chini, kisha akaanza kulia kama mtoto mdogo. Alishika mfukoni mwake na kukata. Alishika mfukoni mwake na kukutana na kipande cha karatasi pamoja na kalamu maalum kwa maandalizi ya kadi za harusi. Ndipo alipoanza kuandika ujumbe uliosomeka: Mama, mama, najua utaumia sana. Najua ulipenda niendelee kuwepo. Najua uchungu ulioupata wakati wa kujifungua, lakini uchungu nilionao ni mkubwa mno na siwezi kubeba hata kidogo. Leo nawaaga na sababu ni Jenifer. Nimeamua kufanya maamuzi haya kwa upande. Nimeamua kufanya maamuzi haya. Nimeamua kufanya maamuzi haya kwa upendo mkubwa juu yake, lakini siko tayari na siwezi kuishi duniani bila Jenifer. Baada ya kumaliza kuandika ujumbe huo, aliweka karatasi chini akiwa anaandaa kamba yake. Baada ya kumaliza kamba yake, akaiokota karatasi na kuweka mfukoni mwake, kisha akanyosha mikono yake juu kama ishara ya kuomba jambo fulani. Muda si mrefu alipanda juu ya mti aliokuwa. Muda si mrefu alipanda juu ya mti uliokuwa na matawi yaliyokuwa karibu hivi. Kisha muda si mrefu alipanda katika mti uliokuwa na matawi makubwa na yaliokuwa karibu, kisha akaanza kufunga kamba. Wakati anafunga kamba, alianza kuona kama ulimwengu mwingine, huku mapigo ya moyo yakimwenda kwa mbio. Kadri muda ulivyosogea, Fikiri alizidi kupoteza ufahamu mpaka hapo alipoanza kuweka kamba shingoni mwake.
Macho alimtoka huku machozi yakizidi kumchuruzika. Hatimaye kamba ilikaa vizuri shingoni mwake huku akiwa ameikaza. Alifumba macho yake kisha akajiandaa kujirusha huku kamba ikiwa shingoni. Sekunde zilianza kuhesabika kabla ya kuiaga dunia. 1, 2, 3, 4, 5. Je, ilikuwaje? Je, ni nani? Je, ilikuwaje? Je, nani? Je, ilikuwaje? Je, nani alaumiwe? Usikose sehemu ijayo.